Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Kwanza kabisa ningekufahamisha kitu kimoja. Hii unaiona ni flashi, na humo ndani mna vitabu tele, vitabu vya kitiba ambavyo vinamsaidia mtabibu na hata yule ambaye si mtabibu, lakini ukivipata, kwa sababu mna vitabu vya dua zitakazokusaidia wewe katika maisha yako. Watu wanahangaika, watu wanateseka, ulimwengu wa kiza umewanyima watu amani. Unafanya mambo, yani unataka, unapanga mambo, mambo yako hayaendi, kila unalifanya linaharibika, nyumba hazina amani, zimekosa baraka, mke haeleweki, watoto hawaeleweki, wewe mwenyewe matatizo hayakuishi. Yaani umekuwa kila siku na matatizo. Unakwenda kazini, unalala, bosi hakupendi, unachukiwa na watu, jamii yote inakutenga, unaonekana mchawi, unaonekana mwango, unaonekana haufai kwa watu, unaonekana hauna maana kwa sababu ya uchawi unaofanyiwa, vijicho unavyotupiwa na hasari na nuksi unazofanyiwa kazini na nyumbani pia ukikaa na katika shughuli zako nyingine. Ndio maana mateso mengi yameenea duniani. Mtu ana mali lakini hana baraka na mali yake, kwa maana anapata pesa zinapotea kwa mazingira ambayo yeye hajatarajia. Lakini pia akipata pesa, yani kazi anazifanya zinakuwa sio kazi za maana na pesa zinakuwa zimemuishia. Kwa hivyo ndugu yangu, hii ni mitihani ya changamoto ambayo inatokea, lakini ukipata hivi vitabu, humu ndani mna vitabu vilivyotafsiriwa Kiswahili na vitabu vya Kiarabu. Kwa hivyo wewe ukivitaka sehemu yoyote ulipo, tutakutumia kwa njia ya PDF kwa kutumia WhatsApp yako. Kwa hivyo usihangaike, yani sitapata kuhangaika kukuprintia alafu na kukutumia huko, kwa sababu itachukua gharama nyingi. Yani in short, yani tufanye shortcut na kutumia kwa njia ya PDF, utaprinti mwenyewe huko ulipo. Sawa ndugu yangu? Lakini naomba unisikilize dua ambayo nimekuletea leo, uifanye sawa na uisome na unisikilize kwa makini hiki ambacho nakwenda kukizungumza siku ya leo. Sasa leo nataka nikupatie dua ya mtu ambaye aliitumia katika zama za Nabii Suleimani, mtu aliyepewa elimu katika zama za Nabii Suleimani, aliyeisoma dua hii na kukileta kiti cha Malkia Balqis kwa mfalme Suleimani, kwa mfalme ambaye ni Nabii Suleiman alayhi salam, na kwa kumwambia Nabii Suleiman fumba macho na kufumbua, na kitanda kikawa kimefika. Sawa, majini na huyo mtu walishindana. Majini akasema kaa, simama, kitu kitakuwa kisha kuja. Yule mtu aliyepewa elimu akasema fumba na kufumbua, kitanda kitakuwa kishafika. Sasa ndugu yangu, yule ambaye mwanadamu aliyepewa elimu alishindwa kwa majini. Hii ni dua kubwa, hii ni dua nzito, hii ni dua ya kukidhiwa haja zako zozote, hii ni dua ya kufanya chochote unachokitaka ikiwa utakuwa na imani yakini. Fikiria, kitanda kilikuwa kiko mbali, lakini huyo mtu imani aliyokuwa nayo alisoma dua hii. Baada ya kusoma dua hii, kitanda kikafika. Dua gani hiyo? Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in wahid la ilaha illa anta atini bi arshiha lahu baina yadayhi. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in wahidi la ilaha illa anta aatini bi arshiha lahu baina yadayhi. Sasa wewe unapotaka kuisoma tumia njia hii, utasema hivi: ya ilahana wa ilaha kulli shay'in wahidi la ilaha illa anta aatini. Sasa hapa aatini, yule alitumia biarshiha kwa sababu alikuwa anataka kile kitanda kifike kwa mfalme Nabii Suleiman. Wewe sasa unapotaka kutumia mfano, unataka kuitamke, utasema aatini zaujati lahu baina yadayhi, baina yadayya, niletee mke wangu katika mikono yangu. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria, aliomba mara moja na akajibiwa, kitanda kikafika. Wewe sasa kwa uzito wa jambo ulilokuwa nalo unataka kumfungulia mfungwa, mfungwa kafungwa. Sasa utasema ya ilahana wa ilaha kulli shay'in wahidin la ilaha illa anta Aatini fulani bin fulani, sawa, nilete fulani bin fulani, sawa, lahu baina yadayya, yani katika mikono yangu. Sasa Mwenyezi Mungu uone kama hata kujibu. Huyo ni Mwenyezi Mungu, na hii ndio dua ambayo ni kun fayakun, unasoma na inakuwa hapo hapo. Sasa unafeli wapi ndugu yangu Muislamu? Kama unataka pesa unasema aatini. Sasa unataka ngapi? Utataja sasa.